Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao nakukaribisha tena uendelee kufuatilia na kupata kujua yale ambayo yamekusudiwa ili tuweze kurudi mahali ambapo Mungu anapataka. Kwa neema nyingine ambayo tena Bwana Yesu ametupa. Kabla sijaendelea, acha nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe pendo lako ni pendo kuu. Unatupenda kwa sababu umetuchagua kwa damu yako ili tuwe watakatifu, kanisa lisilokuwa na mawaa wala makunyanzi. Bwana Yesu, nakuhimidi kwa sababu ya hawa wote wanaonisikia na kuendelea kufuatilia na kutaka kujua yaliyoko mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana unijalie nipate kujua na neno lako, na Roho Mtakatifu anifunulie na maandiko ili nipate kuelewa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa yote. Mjalie na anayenisikia ili akapate kufunguliwa na kupata kujua wapi anapaswa kukaa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo nataka tuangalie mambo ambayo Bwana amekuwa akinifunulia na kunisemesha kuhusu toba au watu kutubu. Wengi sana sasa hivi wananiuliza na wanataka kujua sasa tunarudije? Tunarudije kwenye imani? Nilipoonyesha siku ile habari za imani, watu kuiacha imani, kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari za watu kujitenga na imani. Kwa hiyo Mungu anapoagiza watu watubu, maana yake wanaagizwa watu waliojitenga na imani. Kwa juzi nikakuonyesha, lakini leo nataka nikuonyeshe mambo 9 ambayo Bwana amenifunulia, mambo 9 yaliyolifanya kanisa kuondoka kwenye imani na upendo na tumaini. Ili wewe unapoanza kuomba lazima uanze kutafuta hayo mambo 9. Wakati namuuliza, alinifunulia mbingu, nikaona, nikapelekwa eneo ambalo nilionyeshwa maeneo 9 yaliyokuwa yametengenezwa kama vyumba, na ndani yake kila eneo lilikuwa limewakilisha kikundi fulani, na kila eneo lilikuwa limewakilisha maagizo na mambo ambayo yanahusiana na wanadamu duniani. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nataka nikufunulie neno hili ambalo Bwana alinifunulia. Kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mathayo 12 ule mstari mstari wa 10, sura ya 12 Mathayo, halafu ule mstari wa 19, halafu tutasoma Isaya 6. Lakini nitaanzia sura ya 12 Mathayo mstari wa 19. Biblia inasema hivi, inasema hata teta wala hata paza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Bwana Yesu asifiwe. Halafu angalia Isaya 6, Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza inasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zilijawa zilijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili walifunika uso wake, na kwa mawili walifunika miguu yake, na kwa mawili waliruka. Wakaitana kila mmoja jina la mwenzake wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Hapo mstari wa 5, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana mimi nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Na macho yangu yamemwona Bwana, yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Halafu mstari wa 6, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akaniambia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili nimekugusa mdomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, Isaya alikuwa nabii ambayo aliwekwa na Mungu kuiwakilisha mbingu duniani. Kwa hiyo akiwa anatoa unabii halafu anatoa uovu. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, Isaya alipokuwa anafunuliwa habari za mambo yatakayowapata wanadamu. Mfano ukisoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu waliochukua mzigo wa uovu, wa wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Wakati lile neno linakuja kwa Isaya, wamemdharau mtakatifu wa Israeli, wametenda dhambi, yeye naye anatenda dhambi kama nabii. Kwa hiyo ilipofika sura ya 6, Mungu akataka kumtakasa Isaya. Baada ya kufa mfalme Uzia, Biblia inasema, kwa hiyo mfalme Uzia ndiye aliyekuwa anamzuia asimwone Bwana, halafu ndiye aliyekuwa anamfanya Isaya atende dhambi na maovu. Kwa hiyo yale maovu yalipokuwa yakitoka katika kinywa cha Isaya yalikuwa ni maovu yaliyofunika nchi. Nasema hivi, anaposema hivi, ole wangu mimi, mtu mwenye midomo miovu, mtu mwenye midomo mibaya, kwa sababu nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Kwa hiyo alipokuwa akiwasikia watu wanabishana na namna ambavyo walikuwa wakizungumza, naye anaingia kuyachangia yale mabaya. Kwa hiyo alipokuwa akiyachangia, anaisahau nafasi yake kama nabii, anaisahau nafasi yake kama mtumishi, anaisahau nafasi yake kama mwana maombi, anaisahau nafasi yake kama nabii. Kwa hiyo alipokuwa akisahau, uovu uliokuwa unatoka katika kinywa cha Isaya ulikuwa unaeneza uovu na dhambi. Angalia malaika alivyomwambia. Alivyomwambia hivi, ule mstari wa 5. Ule mstari wa 5 anasema, ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea. Angalia, kwa maana nimepotea, lakini ni nabii. Anasema ole wangu mimi kwa maana nimepotea. Halafu sura ya kwanza tunaona neno la Bwana linakuja kwa nabii Isaya anayesema ole wangu mimi nimepotea. Kwa hiyo aliposema ole wangu mimi, maana yake Alipofunuliwa akauona ule utakatifu wa Mungu ulivyo na nafasi alionayo Mungu na namna viumbe na wanadamu wanavyopaswa kuwa watakatifu, akapungua alivyokuwa tabia na mwenendo na mtazamo. Kwa hiyo akatubu kuandama kinywa chake cha maneno maovu. Kwa hiyo alipotubu akasema, ole wangu mimi, mtu mwenye midomo michafu, nimepotea. Kwa hiyo alikuwa anatumiwa na Mungu lakini amepotea. Alikuwa anasikia sauti ya Mungu lakini amepotea. Alikuwa akizungumza na Roho Mtakatifu ndani yake lakini amepotoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipokuwa anakuja alikuwa analeta ujumbe kwa wale watakaosikia, lakini yeye dhambi yake na uovu unaendelea kusimama mbele za kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe haya kabla sijakushuhudia haya mambo 9 na Yesu alichoniagiza. Kama siku ile juzi nilivyokuambia kwamba ametoa miezi mitatu tu mbele, kwa sababu miezi 12 aliyotuagiza kwamba tutubu imeisha. Kwa hiyo nilipokuwa namuuliza Bwana, miezi 12 imeisha, naomba kujua kiwango cha toba tulicholia mbele zako kikoje, kimejaa kikombe cha toba, ili Bwana utujulishe wapi tumeposea, wapi tumepungua. Ndipo aliponiambia toba walipolia hawakunirudia. Mungu anataka wamrudie, wao walilia hawakumrudia. Kwa hiyo sasa akaagiza mambo ambayo juzi nimekuonyesha kwamba kuna kilio kinakuja kizito juu ya dunia nzima, kitaanzia Tanzania hapa, tusipozingatia miezi mitatu iliyotolewa. Na miezi mitatu imetolewa kwa sababu ya kiu ya watu kutaka kujua, kwa sababu mabaya wanayaona. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme hivi, kila ambacho Yesu aliniagiza aliposema waambie mambo haya yasije yakatimizwa wakati wa sikukuu zilizoko mbele yenu, maana yake kuna mambo yamekusudiwa. Akaniambia niwaambie watu wote duniani, wote wanaoitwa kwa jina lake, siku hizo Bwana ameagiza hivi, msijihuzunishe katika fukwe za bahari na ziwa. Ndivyo alivyoniambia. Akasema waambie watu, kila atakayepuuza na aende, kila atakayetii ataokolewa. Ndivyo Yesu alivyoniambia. Akaniambia hizo siku wasemazo kuna amani, waambie watu wasijihuzunishe katika fukwe za bahari na mito na maziwa, siku ya sikukuu na amani zilizoko mbele yao. Akasema ombeni yasije yakatimizwa. Sasa ndipo alipozidi kunifundisha na kunifunulia. Sasa kabla sijaanza kuyaeleza haya mambo 9 niliyokuwa nayaona, nataka nikuonyeshe hapa huyu nabii aliyekuwa anatumiwa na Mungu, lakini angalia alikuwa anazalisha uovu. Ule mstari wa 7 unasema hivi, akanigusa kinywa chako kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili, nimekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa. Angalia, ni Isaya nabii, lakini yule serafi akamwambia hivi, uovu wako umeondolewa. Kwa hiyo alipokuwa katika midomo yake anatoa maneno na kushabikia au kushindana mbele za Mungu, yalikuwa hayaendi maneno, ulikuwa unaenda uovu uliokuwa unaharibu nchi. Ngoja nirudie niseme, wakati yule serafi alipolitwaa lile kaa la moto, lile kaa la moto halikuwa kaa la moto, lilikuwa ni neno lenye mfano wa kaa la moto, kwa sababu neno la Bwana ni kama moto, ni upanga, ni kama moto. Kwa hiyo alilitwaa katika madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo alilichukua neno lenye moto akalitia katika kinywa cha Isaya, lengo kumtakasa kinywa chake ili liondoe uovu ulioko juu ya nchi, uliofunika uovu na dhambi alionayo. Ndiyo maana akamwambia, tazama hii, nimekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Ilipofunikwa, Na uovu ulipoondoka, ndipo sauti ya Mungu ikaja upya ndani ya Isaya. Ndipo akasikia sauti ikisema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani duniani atakayeokoa wanadamu na dhambi zao? Ndipo akamwona Bwana akasema, nitume mimi. Lakini angalia, baada ya uovu kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia Biblia inavyosema. Yesu akasema hivi, kila neno atakalolinena mwanadamu atalitoa hesabu. Kila neno lisilokuwa na maana atakalolinena mwanadamu lisilokuwa na maana atalitoa hesabu siku ya mwisho. Kwa hiyo sasa, kama Isaya alinena maneno yasiyokuwa na maana yakazalisha uovu, aliposimama mbele za Mungu akagundua wapi anaanza kutubu. Kwa hiyo alichoanza kutubu, alianza kutubu kinywa chake kibadilishe na moyo wake ubadilishe mtazamo. Yesu aliposema kila neno atakalolinena mwanadamu siku za mwisho ataitolea hesabu, maana yake kanisa, alipokuwa akiniambia haya mambo, nilichukuliwa wakati namuuliza Mungu, Bwana, tujulishe namna ya kutubu ili watu waweze kurudi kwenye toba ya kweli unayoitaka. Ndipo akanipeleka, nikaonyeshwa, nikafunuliwa, mbingu zikafunuka, nikaona vyumba vilivyotenganishwa, na kila vyumba vilikuwa vimeandikwa kufuatana na makundi ya wanadamu walioko duniani. Nikaona chumba cha kwanza juu yake kilikuwa kimeandikwa wachungaji. Chumba cha pili nilichokiona kilikuwa kimeandikwa manabii, na chumba cha tatu kilikuwa kimeandikwa mitume, na chumba cha nne kilikuwa kimeandikwa wainjilisti, chumba cha tano kilikuwa kimeandikwa walimu, na chumba cha sita kilikuwa kimeandikwa wana maombi. Halafu chumba cha saba kiliandikwa wakuu wa nchi, chumba cha nane kiliandikwa watu wa nchi, halafu chumba cha tisa kiliandikwa wanandoa. Kwa hiyo Bwana akaanza kunifunulia chumba kimoja baada ya kingine. Nilipokuwa nikimuuliza habari za namna ya kutubu, kwa sababu watu hawajui wanarudije kwenye imani, wanarudije kwenye toba, nini wanaomba. Kwa hiyo wakati na hoji hayo, ndipo akaanza kunieleza chumba baada ya kingine. Nikaona kundi la watu. Nilipomuuliza Bwana, hivi vyumba maana yake nini? Halafu kile chumba cha 10 kiliandikwa haki. Kile chumba cha 10, vile 9 vilivyoandikwa vilifuatana makundi ya watu ambao nitakushuhudia kila kundi niliona nini ndani ya hivyo vyumba na Yesu akaagiza nini. Kile chumba cha mwisho cha 10 juu yake kiliandikwa haki. Kwa hiyo nikaona kundi la watu. Kundi la kwanza nililoliona ni kundi la wachungaji. Walikuwa wamepiga magoti wanaomba toba. Walipokuwa wanaomba toba, nikaona maneno yaliyotengenezeka kama vile melody, vile vidoti vile wanavyotengeneza kwenye nyimbo, unakuta vimeandikwa. Vilikuwa vinatoka venye vile vinywa, halafu vinapotoka yanakuwa maneno. Yalipokuwa yale maneno yakawa yanaenda kwenye kile chumba kilichoandikwa haki. Yalipokuwa yakifika chini yake yalikuwa yanaandikwa maneno kwa chini, yanaandikwa maneno mekundu, yalikuwa yanaandikwa hukumu, hukumu, hukumu. Kwa hiyo walipokuwa wakiomba, yale maneno yalipokuwa yakipelekwa kwenye kile chumba chenye haki, yanashindwa kuingia kwenye zile namba, kwa sababu nikawa naona wale watu waliokuwa wanaomba, akionekana ana haki, yale maneno yalikuwa yanapita yanaenda moja kwa moja mpaka kwenye yale maandishi ya juu yaliyoandikwa haki, yanapita.
Pale yalipokuwa yakifika pale, nikafunuliwa kile chumba kilichoandikwa haki, nikaona vikombe na moshi mweupe ukivuka kutoka kwenye hicho chumba. Kwa hiyo yale maneno kwa yeyote aliyokuwa na haki yalikuwa yanaingia ndani ya kikombe cha huyo mtu anayetubu. Lakini vikombe vingi nilivyoviona vilikuwa havina machozi, yani yale maji kama maji, nilionekana vimaji vidogo vilivyokuweko ndani. Nikamuuliza, hiki chumba maana yake nini? Na hivi vikombe maana yake nini? Na haya maneno yanayoenda kwenye hivi vikombe maana yake nini? Ndipo akasema hivi, nalisema katika nchi wakati huo, nikasema hivi, kila neno atakalolinena mwanadamu lisilokuwa na maana atalitolea hesabu siku ya mwisho. Halafu akasema kwa maneno ya mtu atahukumiwa na kwa maneno atapata haki. Akasema ulivyoona huyu aliyetubu hapa, maana yake ameulinda mwenendo wake na tabia yake. Kwa hiyo maneno yanapokuja huku mbinguni, kabla Mungu hajathibitisha ile toba anayoiomba yule mtu aliyepiga magoti, anaenda kwenye kitabu. Nikaona kitabu, kile kitabu kilikuwa kimebebanishwa na kile kikombe cha kila mtu, yani kila mtu aliyekuwepo kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe wewe ambaye unauliza wakati huu na saa imebaki ni ndogo sana. Miezi mitatu ni michache mno Mungu aliyotoa. Ikiwa ametoa miezi 12, mmeshindwa kurejea, miezi mitatu mtapita. Kwa hiyo usiposikia hili, angalia yanayokuja. Sasa nikaona kile kikombe kimebebana na kitabu. Kitabu kilikuwa cha namna hii, halafu kikombe cha kila mwanadamu aliyoko duniani aliyeitwa kwa jina la Kristo kimewekwa juu ya kitabu chake. Ndipo yale maneno yalipokuwa yakipita kwenye yale maandishi niliyoona yameandikwa haki, haki. Yule mtu alipoonekana na haki, yale maneno yakaenda moja kwa moja kwenye kile kikombe. Yalipoenda kwenye kikombe, ndipo nikamuona Bwana Yesu, kile kitabu kikaja mbele yake bila kuguswa na mkono wowote. Kilipofika kikajifunua. Kilipojifunua kikajifunua kwenye maneno yaliyoandikwa hukumu, halafu maneno yaliyoandikwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotazama namna hiyo, nikaona kile yale maandishi yakawa meupe upande wa haki na yakawa meupe upande wa hukumu. Nikaambiwa hivi, unamwona huyu, maneno yake yamemfanya kuwa na haki mbinguni na duniani, kwa hiyo atajibiwa anachokitaka. Sasa akaniambia, tazama hili kundi la wachungaji wakiwa wanalia, yale maneno yalipokuwa yakienda yanagonga kwenye lile neno haki, yanashuka yanakuja kwenye yale maandishi mekundu, yanaandikwa hukumu, yameandikwa hukumu, hukumu, hukumu. Yalipokuwa yameandikwa hukumu, nikaona ule mlango wa kile chumba kilichokuwa kimeandikwa hukumu. Yalipoondoka hapo, kikaingia hicho chumba nilichofunuliwa, ambacho wachungaji sasa wameelekezwa kwenye hicho chumba, nikaona moshi mweupe, moshi mweusi, halafu kulikuwa vile vikombe vilikuwa na vitu vyeusi vikitokota kama uji. Nikauliza, nini maana ya haya mambo na nini maana ya hiki chumba? Akasema hivi, nilipomuuliza ndipo akanifunulia hapa kitabu cha Isaya tulichokisoma. Akaniambia Isaya akiwa duniani analipokea neno, alikuwa ameshajinajisi kwa maneno yake. Kwa hiyo Kila alipokuwa akiomba, uovu na dhambi ilikuwa ikisimama mbele yetu. Ngoja nirudie. Nasema hivi, Isaya alipokuwa akiomba, uovu na dhambi. Kwa hiyo Mungu alipokuja, alichokifanya akamtuma yule serafi kuondoa uovu kwanza wa Isaya na kuondoa dhambi yake. Kwa hiyo alichotubu Isaya, alitubu uovu wa kinywa chake. Akaniambia, watu wangu wameanguka kwa maneno yao na wamehukumiwa kwa maneno yao. Kwa hiyo uovu umekuja juu ya nchi kwa sababu kanisa limeyaasi maneno yangu. Nilisema maneno yenu yawe machache, ndiyo ndiyo, hapana hapana, yazidio hapo yatoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo akaniambia, tazama watu wangu. Ndipo nilipoona makundi makundi, watu wa mama, wanaume, vijana na mabinti, walipokuwa wakiinukiana, walikuwa wanatoa maneno machafu yaliyokuwa meusi, yaliyokuwa yanamwasili kila mtu. Okay, tunikufunulia hapa alichonifunulia Yesu. Marko, nikuonyeshe mambo ambayo wanadamu wameacha, wanapaswa kurudi. Marko 11 mstari wa 25 unasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hawasamehe ninyi. Halafu ngoja nikusomee hii, maana na yenyewe ina matamshi yake na tafasiri yake. Marko 11:25, Biblia inasema hivi, ule mstari wa 25, Biblia inasema, mnaposimama kusali, msameheni kila mtu aliyewakosea chochote, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Hapo mstari wa 27, basi wakifika tena Yerusalemu, Yesu alipokuwa akitembea hekaluni, makuhani wakuu, walimu na wanasheria na wazee walimwendea. Hata tukiishia hapo sisi, mstari ule wa 25 na 26, mnaposimama kusali, msameheni kila mtu aliyewakosea chochote. Msameheni kila mtu aliyewakosea chochote. Kwa hiyo kinachokuja wingi wa maneno yasiyokuwa na maana ni kwa sababu watu wamekoseana. Watu wamekoseana, ndipo watu huingia kwenye maneno mengi. Wanapoingia kwenye maneno mengi hawajui wanazalisha uovu na hukumu. Kwa hiyo kila mwanadamu, kila neno atakalolinena, neno halina maana, atalitolea hesabu siku ya mwisho, atalitolea hesabu siku ya hukumu. Kwa hiyo wengi wanafikiri hukumu inaanza baada ya Yesu na mpinga Kristo kuhukumiwa. Kumbe hukumu inaanza kabla hata kanisa halijaanza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie, maana unaweza ukasema maandiko yanasemaje? Mungu Yesu hakuja kuhukumu. Biblia inasema katika Yohana 3:16 ule mstari wa 17 unasema hivi, kila asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kila asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo sasa, kila asiyeamini neno la Kristo amekwisha kuhukumiwa. Maana ndivyo alivyowaambia Wayahudi waliomfuata.
Waliomwamini akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu, Yohana 8:32, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Wakamwambia hivi, sisi hatuhitaji kuwa watumwa wa mtu kila siku. Na wewe wasemaje? Mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo ni wanafunzi waliomwamini Yesu, lakini neno lake hawajaliamini. Kwa hiyo kama hawajaliamini, maana yake ndani yao halitatoka neno lililo jema, yatatoka maneno yasiyokuwa na maana. Narudia, nasema hivi, kila neno atakalolinena mwanadamu lisilokuwa na maana atalitolea hesabu siku ya mwisho. Hesabu itakayotolewa mbinguni ni hii: siku ya hukumu itakapofunuliwa katika ulimwengu mzima, baada ya mambo yote kupita, maneno ya haki ulionena na maneno yasiyokuwa na maana ulionena, ambayo ulinena bila kujua, yatatupiwa kwenye mzani. Yale yatakayozidi ndiyo yatakayokupa haki ya kuishi mbinguni. Sasa kabla haujaenda mbinguni, yanakuwa yanathibitishwa unapoenda kuomba, yanakuwa yanathibitishwa unapoenda kuomba. Isaya alikuwa kwenye maombi, wakati amesimama mbele za Bwana, sijui alikuwa anaomba nini, lakini yeye anasema hivi, alipokufa mfalme Uzia nalimwona Bwana. Kwa hiyo alipokufa, yamkini Isaya aliingia kwenye maombi. Alipoingia kwenye maombi akaona utakatifu na uzuri wa Mungu ulivyo, halafu akajiona yeye alivyopungua. Alipojiona yeye amepungua, akagundua kinywa chake kimezalisha uovu. Kwa hiyo kama kinywa chake kimezalisha uovu, maana yake uovu umefunuliwa mbele za Mungu. Kwa hiyo kama uovu wake umefunuliwa na dhambi yake imejulikana, maana yake lazima iadhibiwe. Anasema, anaambiwa katika ile Isaya 1 mstari wa 4, ole wake taifa lenye dhambi lililobeba mzigo wa uovu. Angalia, ni taifa lenye dhambi, lakini aliyesababisha uovu ni Isaya muovu mwenye midomo michafu. Sisemi mimi, Biblia imesema. Kwa hiyo mpaka alipotubu, Biblia inasema yule serafi akamwekea kaa la moto. Kwa hiyo Yesu aliposema kila mtu atakayenena neno lisilokuwa na maana, angalia wana maombi wanavyo na maneno mengi. Sasa pima maneno mangapi umri ulionao ulionena yaliyopeleka haki kwa Mungu, ili tunapoomba toba Mungu atusikie. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Okay, kama tunataka haki juu ya nchi, Mungu atupe haki, tuokolewe kwa haki ya Mungu. Maana yake yeye anathibitisha maneno yetu, ili hayo maneno ndiyo yampe haki Mungu kutujibu. Ndiyo akaniambia sasa, angalia, alipomaliza kunionyesha lile kundi la wale wachungaji waliokuwa naomba, nikaona maneno yao yalipokuwa yakitaka kuingia kwenye kile chumba kilichoandikwa haki, yanazuiliwa, yanakuja kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa hukumu, yaliyoandikwa hukumu, yaliyoandikwa hukumu. Nikamuona Yesu, kile kitabu kikaja kutoka kwenye kile chumba kilichokuwa kimeandikwa lile kundi la wachungaji, kikafunuliwa. Kilipofunuliwa, maneno yake yaliandikwa adhabu, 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 adhabu juu ya nchi. Nikamuuliza maana yake, akasema haki ya maneno ya watu wangu yamewakataa, maneno yao yamewahukumu. Kawaambie wayatubie maneno yao. Maneno yametengeneza uchungu, maneno yametengeneza hasira, maneno yametengeneza chuki, maneno yametengeneza kusemana. Kwa hiyo wanachosemana hakileti maana mbele za Mungu. Kwa hiyo wanasemana halafu wanazalisha uovu. Kwa hiyo Bwana amesema, wachungaji tengenezeni, msipotengeneza Bwana atapiga nchi halafu atawadai. Alinifunulia kitabu hiki, ngoja nikusomee hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekieli Ezekieli 33. Ezekieli 33 mstari wa kwanza unasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa anapoona upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yoyote asiyesikia sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Afu mstari wa 5, alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawaonywi, na upanga ukaja kuwaondoa watu awaye yoyote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Kwa hiyo Biblia inaposema mlinzi, maana yake inamaanisha mchungaji, nabii, mtume, mwalimu, mwinjilisti na mwana maombi, kwa sababu wamewekwa kuwa walinzi. Sasa angalia maneno yanayoenda kwa Mungu yametengeneza uovu mbele zake, akatengeneza magrupu ya vyumba. Watu wa nchi wamenena maneno machafu ya kumtukana Mungu. Nikaona adhabu yao ilivyo nzito itakavyowajilia juu ya nchi. Nikaona chumba cha wanamaombi kilivyo. Akasema, tazama, haya ndiyo maneno ya wanamaombi walioko duniani. Hili ndilo kanisa langu la wanamaombi. Tazama, ni wanamaombi lakini wana maneno machafu, ni wakaidi, ni wana hasira, wana chuki, wanachukiana. Akasema, tazama maneno wanayoongea. Nikaona wanaongea maneno mengi kama wanapiga kelele, kama ukifika sehemu ya makelele mengi. Akasema, Bwana, hawa ndio wana maombi. Nilisema wawe na maneno machache, maana yake maneno machache wamsikie Bwana anataka nini. Kwa hiyo maneno yao yameondolewa kwangu. Kwa hiyo walipoomba yale maneno yakakataa ile haki inayotaka kuja juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ndivyo Isaya kabla hajaendelea alifunuliwa maneno yake, yalifunuliwa maneno yake ili ayatubie maneno yake, halafu arudi kwenye nafasi yake. Akasema, kawaambie wana maombi watengeneze njia zao kuliko kuniomba niponye nchi yao. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, Yesu alichosema ili mrudi na nchi isipigwe au dunia isiadhibiwe, kwa sababu ghadhabu imekusudiwa. Kwa maombi haya hamtaipinga mpaka mtengeneze mienendo yenu na tabia, kwa sababu tabia na mienendo ndiyo imemuondoa Roho Mtakatifu ndani yako wewe. Uliyekuwa unaona maono, tazama yamekata hayo maono. Uliyekuwa unanena kwa lugha kumekata, sasa hivi unanena kwa mazoea. Uliyekuwa unatafasiri lugha na ndoto zilizokuwa zinakuja kwenye moyo wako, sasa hivi hazitokei. Angalia, tazama mifumo ya maneno mengi yamezalisha ndoto nyingi, halafu wadanganyaji wakaja wakawadanganya kutafasiri ndoto, kumbe ndoto zinaletwa kelele za maneno mengi. Kwa hiyo maneno mengi yasiyokuwa na maana yamemruhusu shetani kuja kwenye mfumo wa ndoto lenye lango lenu. Ngoja nikusomea hapa Mhubiri, Methali sura ya 5, kwa sababu haya ndiyo asemayo Bwana alipokuwa akininena, akiyanena masikioni mwangu, kuwaonyesha watu namna wanavyopaswa kurudi. Mienendo na tabia imeharibika.
Kwa vyumba vile vya maombi, ili vile vikombe vya watakatifu, yale maombi ya watakatifu yanapochanganywa hayaonekani, unaonekana uovu na weusi ukitokota. Kwa hiyo ukitokota, anasema huu weusi nimeuchanganya na hasira yangu, maneno yao na maneno yangu nimeyachanganya, imekuwa nyeusi. Hii ndio hasira itakayomwagwa juu ya nchi. Akaniambia unaposoma Ufunuo pale inaposema kisha yule malaika akakitwaa kile kitasa akakimwaga juu ya nchi, maana yake ni yale maneno yao yalimwagwa juu ya nchi akawarudia. Methali 5 mstari wa 3 nasema hivi, maana midomo ya no. Hapana. Ule mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Okay, ngoja nianzie hapo. Inasema hivi, maana midomo ya malaya hudondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Sasa mimi ngoja nikusomee ule mstari wa 11 unasema hivi. Mstari wa 11 unasema, nawe ukaziombolezea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako utakapoangamia, ukaseme, jinsi nilivyochukia maonyo na moyo wangu ukadharau kukemewa, wala sikuisikia sauti ya mwalimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Biblia inavyosema, inasema hivi, huyu mtu alikuwa akiletewa maonyo ili apate kukemewa. Halafu ukisoma mahali inasema hivi, ndoto huja kwa shughuli nyingi na maneno na kelele za mpumbavu. Kwa hiyo kama leo wana maombi, wanaomba halafu wanaota ndoto za ajabu, maana yake maneno yamesimamiwa na shetani. Yazidio hapo yatoka kwa yule mwovu. Kila neno atakalonena mwanadamu lisilokuwa na maana ataitolea hesabu. Sasa angalia, kila neno unalolinena lisilokuwa na maana kwa mwingine, maana yake linatoka kwa shetani. Kwa hiyo shetani hulisimamia neno hilo. Ngoja nirudie. Kama neno limejaa ndani yako, neno la Kristo, Roho Mtakatifu atalisimamia ajifunue ndani yako. Kwa hiyo sasa, maneno ya watu yamewafarakanisha na Mungu, yamesababisha uovu juu ya nchi na dhambi zetu zimeonekana. Kwa hiyo Mungu ametangaza kupiga. Watu wanarudi kuombea eneo lisipigwe. Wao hawajiombei kama Isaya alivyojiombea. Alipoona uovu, Isaya hakuombea uovu. Alisema ole wangu mimi, maana yake ninajuta, midomo yangu imenisababisha kuonekana mwovu. Kwa hiyo hakushughulikia uovu, alishughulikia kinywa chake kitengenezeke. Kwa hiyo aliposhughulikia kinywa chake, malaika yule serafi akaenda akalichukua neno la moto katika madhabahu ya Bwana, akamwambia, nimekuingizia kaa la moto katika kinywa chako, sasa uovu wako umeondolewa na kinywa chako kimetakasika. Kwa hiyo kama kimetakasika, maana yake dhambi iliyoko juu ya nchi imeondoka. Kwa nini? Kwa sababu wewe Isaya umepatikana. Angalia, ngoja nikushuhudie jambo moja. Nitakuja niendelee tena kukueleza yale yaliyosalia na nini Bwana alichohitimisha kuniambia baada ya vyumba hivi vyote. Nilienda mkoa mmoja, nilienda kuhubiri. Mama mmoja akaja akaniambia hivi, mtumishi, naomba uniombee.
Wanangu wawili mapacha wanaumwa sana, wako mahututi, na baba yao naye anaumwa, yuko mahututi, wako ndani. Kwa hiyo akasema, niliposikia habari zako nimekuja uniombee. Wakati mimi nataka kumwombea, nikamwambia usimwombee. Nikauliza kuna nini? Nikaambiwa hivi, uzima wake huyu mtu uko kwa jirani yake, kwa sababu alimjibu maneno mabaya na chuki ikakaa ndani yake. Kwa hiyo akamwambia hivi, akamsamehe jirani yake, atakapoenda kumwomba msamaha, mimi saa hiyo hiyo nitamponya mume wake na watoto wake. Nikamwambia mama, Bwana asema hivi, nenda ukamsamehe jirani yako uliye naye katika nyumba yako, maana ndiye ameshika uzima wako na hatima yako. Niliposema haya maneno, yule mama akalia machozi. Alikuwa ameokoka, akalia machozi, kisha akasema haiwezekani kumsamehe. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema yeye ndiye aliyenianza nilipokuwa nina ujauzito, alikuwa ananiambia maneno machafu. Baada ya kujifungua, nilijifungua mapacha. Sisi kabila letu mtu akijifungua mapacha huwa tunazaulika. Kwa hiyo yule mama akawa anapita ananitema, yaani anatema mate tu. Kwa hiyo na mimi nikajikuta nimekasirika, na mimi nikawa namtema. Kwa hiyo nikaanza nikamfokea, nikamtukana, kwa hiyo nikawa namtema. Na mimi kila nikimwona natema mate. Nikamwambia tazama, ghadhabu ya Mungu iko juu yako kwa sababu umemfungia mtu yule. Nikamwambia nenda hivyo hivyo. Yesu alisema nendeni wasameheni waliowakosea. Hakusema wasameheni mliowakosea. Alisema wasameheni waliowakosea, kwamba lazima utakosewa. Kwa hiyo nenda ukamsamehe, kwa sababu haya ndiyo yameleta uovu katika nyumba yako. Hayo ndiyo yameleta uovu katika mambo yote na maisha mnayofanya. Haya ndiyo yamezalisha magonjwa hayo mnayaona. Haya yote ndiyo yamezalisha umaskini. Mungu hasikii. Kwa sababu nini? Maana mpaka msamehe, vinywa vyenu vitakasike. Toba yenu mnayopaswa kurudi kama taifa, ni lazima wana maombi mtakasike. Muwe na maneno machache kabla haujajibu aliyekukosea. Lazima umuulize Roho ndani yako, nini Bwana nipaswe kumjibu mtu huyu? Kwa sababu ukijibu unajibu kibinadamu, halafu shetani atakuletea neno lenye kumjibu litakaloongeza uovu juu ya nchi. Au uovu utakapoonekana utatangaziwa kuadhibiwa. Halafu angalia, usipojua namna ya kutubu, cheki wewe unakimbia kwenda kuombea uovu ili uondoe. Yule mama akaondoka analia. Nikamwambia mama, hata mimi sikuwekee mikono, nenda ukamwombe msamaha yule mtu. Akafika. Alipofika ndani akamkuta na mume wake yupo. Akapiga magoti, akalia machozi. Yule mama akamdhihaki kwa dhihaka. Alivyokuwa anashuhudia, akamdhihaki kwa dhihaka. Alipokuwa akimdhihaki kwa dhihaka, akamwambia mama fulani, leo naomba unisamehe na mimi nimefuta yote. Anasema yule dada alicheka kicheko cha dharau. Halafu huyu mama akalia kwa uchungu, ile ghadhabu ikataka kurudi moyoni mwake. Ilipotaka kurudi moyoni mwake, akasikia sauti inamwambia, usipoachilia watoto wako na mume wako hawataliona jua la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, yeye alikuwa anatafuta mchawi aliyemlogea familia yake, kumbe uchawi alikuwa nao yeye mwenyewe katika kinywa chake. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa angalia, kama taifa tumehukumiwa kwamba tunapigwa kwa matetemeko na njaa ili kulipata kanisa, maanake kanisa limejinajisi kwa maneno ya vinywa vyao. Kwa hiyo sasa, ili warudi ni lazima watengeneze vinywa vyao na Bwana, kama Isaya alivyotengeneza kama nabii, Alikuwa ni nabii akisema na Mungu, lakini midomo yake michafu. Kwa sababu ndivyo watu wanavyosema, mimi ni mwana maombi, Bwana anasema naye, kwani dhambi yangu iko wapi? Isaya alikuwa nabii, lakini Biblia inasema hivi, na mbingu zilikuwa zikimletea ujumbe, lakini yeye yuko kwenye uovu. Kwa hiyo akifa, alikuwa anasubiriwa siku akifa, asipotubu anaenda kuzimu. Kwa hiyo uliokuwa unawazania kwamba walikuwa watakatifu wameenda mbinguni, kitakachowapa haki ni maneno yao. Wengi watakuwa wanakufa, wanajikuta wako kuzimu. Halafu wanauliza, Bwana, sikuzini, sikuiba, sikunywa pombe, kwa nini niko kuzimu? Anaambiwa maneno yako yamehukumiwa, unahitajika kuzimu. Natamani kukulilia wewe, niliyoyaona yalikuwa yanatisha, yalikuwa yanatisha, sijui wanadamu, sijui. Ninakulilia wewe mtu wa Mungu, geuka, tengeneza mwenendo, acha kuombea taifa. Taifa wewe ndio umeliharibu. Uovu wa kinywa chako umesimama mbele za Mungu. Nimeona viumbe vingi vimejaa weusi na ghadhabu. Bwana akaniambia, ghadhabu hii imekusudiwa, msipojua kutubu, wala hayupo atakayegeuza ghadhabu yangu. Bwana akaniambia, waambie watu watengeneze mwenendo wao, mioyo yao imechafuka. Watu wamekuwa na hasira, wana maombi, wana hasira, wana chuki, wahubiri wana chuki, wachungaji, maaskofu wana chuki, mmechukiana, mmeshtakiana. Bwana amekasirika, amekasirika. Sijui kama utaweza kusimama. Ninakusihi, ninakusihi upate kutubu, nakusihi upate kutubu. Yamkini leo angelisikia nini Bwana, warehemu watu hawa. Ee Bwana, ninakusihi, niliyoyaona yanatisha, yanatisha. Mungu nakushukuru kwa sababu upendo wako tu ndio unatufunulia haya. Msaidie kila atakayesikia ili ukapate kumuokoa. Maana Bwana umesema walio wako wakutafuta bado ingali neema ipo wakati huu, ili watakaporuhusiwa uwe upande wao. Bwana nakusihi wathibitishe haya ndani yao kila anayesikia. Ninakushukuru Mungu. Mungu akubariki sana. Tutakutana tena, takuja nikuendelezee haya. Moyo wangu unauma ninapowaona watu alafu wakijisifia dini, taifa linataka kuangamia. Mungu akubariki.